Baada ya yale mashindano ya Beauty Fight and Famous yamemalizika sasa hizi, washindi wamechukua tuzo zao. Niko na dada yangu, mama yangu, mshauri wangu ambaye amenisaidia vitu vingi sana. Nataka nipige naye kwa sababu naye pia naona ana tuzo. Dada, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Hongera.
Asante sana.
Tuanzie kwenye hii tuzo. Ina maana gani kwako?
Nimefurahi kupata tuzo hii ambayo ni tofauti kabisa na tuzo za watu wote waliopewa. Tuzo hii imeandikwa Risk Taker, ni kweli. Yaani mimi nimeifurahia kwa sababu kweli inafanana na mimi. Ninafanya kazi ambayo yaani naweza nikasema ninathubutu kupita kiasi. Kwa sababu ni juzi tu nimetoka kutaka kuuawa kwa sababu ya kazi ambazo ninazifanya. Na leo nimepata tuzo ambayo imeandikwa Risk Taker. Thank you.
Asante sana na pia hongera sana. Neno moja kwa dada ambaye ni mwandaaji yule wa Shaz Brand.
Ambacho ninaweza nikasema ni kwamba amejitahidi. Ukiangalia umri wake na ukiangalia kile alichokifanya, amejitahidi sana, kwa sababu mi nimekuwa nikiandaa matamasha makubwa makubwa sana. Kwa hiyo yeye alichokifanya sijaona kwenye hii billboard hapa, kwenye hii backdrop kama kuna wadhamini. Amefanya yeye mwenyewe. Kwanza ile kuzunguka kwenda kurekodi watu, yaani ni kitu kimoja kigumu sana, kwa sababu kuna watu wengine unawaambia naomba nikurekodi, anakukatalia. Kuna watu ambao hawathubutu kukaa karibu na kamera, yani mbele ya kamera. Kwa hiyo pia na hicho alichokifanya anafaa sapotiwe zaidi. Najua serikali yetu imemuona, walikuwepo viongozi wamesema watamsaidia kwa next event. Kwa hiyo mimi ninampongeza, namwambia huu ni mwanzo mzuri. Yep.
Sawa. Ya, wewe ni moja ya madada ambao ni wapambanaji wanaofanya vitu vingi vizuri na wewe ni mfano wa kuigwa kwa Mwanza hii. Tia neno moja kwa wasichana, mabinti ambao wanakuwa lakini wanahitaji kutimiza ndoto zao.
Ambacho ninaweza nikawaambia mabinti, wanawake wasikate tamaa na wasirudi nyuma. Mbele kuna mambo mazuri sana, lakini wavae ule uthubutu. Biashara, sijui kazi ya jamii, sijui elimu, vyote lazima uwe na uthubutu. Without uthubutu, nothing.
Asante kwa time yako.
Shukran.
Hongera sana.
Asante.
Anaitwa Flora Lauwo, ni mshindi wa ile tuzo ya kategori ya kwamba yani chochote kinachofanyika yuko tayari, kwa sababu kazi zake kila mtu anazijua, anapambana, anapigania vitu vingi sana hivyo yani. Na tunaendelea kupiga story na washindi ambao wameshinda tuzo. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama, hongera sana.
Asante.
Ielezee kidogo hii tuzo yako.
Nashindwa hata nianzeje kwa sababu ninayo furaha, na furaha sana.
Okay, neno moja kwa dada Shaz Blangi.
Naomba tu aendelee, yani sijui nisemeje, kwa sababu ni binti mdogo na ameweza kufanya vitu vikubwa sana, hivyo nampa moyo aendelee na awaze kitu kingine, aplani, asiogope, afanye.
Sawa. Na tumeona tamasha lake lilikuwa halina sponsor yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye ametia nguvu pale, lakini unavyojua Mwanza kuna makampuni mengi, labda utie ushauri kwa ajili ya makampuni kusupport vitu kama hivi.
Naomba kama atatembelea kwenye makampuni mengine ili waweze kumsapoti, wamsapoti, wasiache, kwa sababu nilivyoona hata ile timu yake bado ni vijana, ni wadogo sana, wengine naona kama vile ni tegemezi kwa wazazi, lakini wameweza. Hiyo tu mimi inanipa furaha kwa sababu wameonyesha wanaweza kwa kile kidogo walichonacho. Wakaze buti, wakaze buti.
Asante sana mama.
Asante.